Hi guys and welcome back. It's Dr. Saru and this is Dr. Saru Pendo, or rather it's Dr. Pendo Saru TV. I know it's been a minute and here we are again. Nimeulizwa maswali mengi sana kuhusiana na minyoo kwa sababu ya ile video nilifanya jinsi ama sababu ambazo zinaweza kufanya ukawashwa na sehemu nyeti, na sababu moja hapo ilikuwa ya minyoo. Na watu wakaniuliza, nataka kujua type ya minyoo, nataka kujua dalili za minyoo, mtu anaweza kujuaje kama ako na shida ya minyoo? Na leo hii nimekuja kueleza unaweza kujua vipi kwanza kwamba hizi ni dalili za minyoo, minyoo iko na aina ngapi. Kitu cha tatu ambacho ni kikubwa zaidi ni jinsi gani unaweza kupata shida hii ya minyoo, alafu tunatibu vipi minyoo tukiwa hospitali ama nyumbani, lakini mara nyingi ni shida ambayo inaweza kutibiwa hospitali. Kwa hivyo karibuni tena na tuweze kujifunza zaidi. Minyoo iko aina nyingi na iko kulingana na pia inavyopata age groups tofauti tofauti. Kwa mfano, watoto ni watu ambao wako susceptible sana, ama hao wako kwenye age group ambayo inapatana na minyoo zaidi kuliko watu wazima kama mimi ama kama wewe ambao unanitazama saa hizi. Kwa hivyo kuna type kadhaa, wacha tuseme ile ambayo inakuwaga most common in our environment ama kwenye maeneo yetu: hookworms, pinworms, tapeworms. Mara nyingi hii minyoo aina tatu huwa ndio ile inapatikana sana kwa watu wengi kwenye mazingira yetu. Kwa hivyo ningetaka tujue dalili gani ambazo basi unaweza kusema kwamba nashuku ama nadhani naweza kuwa na minyoo. Alafu unajua kama vile tunavyofanya kawaida kwenye channel hii, lazima tujue jinsi ya kuweza kuprevent, tutasuluhisha vipi ama tutaweza kujisaidia vipi tusiweze kupata kitu fulani, ndio baadaye sina tutafute Dr. Saru kasema nini, mambo kama hayo, sio? Kwa hivyo dalili ya kwanza, unaweza kuumwa na tumbo, lakini sio kila mtu. Kwanza tunafaa tufahamu ya kwamba kuwa na shida ya minyoo unaweza kutokosa kujua kwamba una shida ya minyoo. Mara nyingi haina symptoms, haina signs, unakaa tu una feel uko hali ya kawaida, tumbo halikusumbui, mwili hauna shida yote. Lakini wakati minyoo inaendelea kuzaana kwenye utumbo wako, hapo ndio shida inaanza kuwa. Unaanza kusikia kwamba tumbo linakusumbua. Kuna wengine wanasema tumbo linaunguruma, kuna wengine wanasema tumbo liko na discomfort, huelewi, huumwi lakini hausikii kama tumbo lako liko sawa, unasikia tu kuna tatizo fulani hivi linakusumbua. Kitu cha pili, kuwashwa na sehemu nyeti, sana sana sehemu ya kupitisha haja kubwa. Watu wengi huwa wanasikia kuwashwa especially muda wa usiku. Nitakueleza kwa nini mtu huwa anasikia kuwashwa muda wa usiku ukiendelea kuwatch hii video mpaka wakati utafika mwisho. Kitu cha tatu, wengine wanafura tumbo. Ukiona umeanza kufura tumbo kwa sababu ya minyoo, ujue hii ni dalili mbaya, maanake mara nyingi tumbo likiendelea kuvimba hivyo, then unaweza kupata kitu tunaita obstruction ama kuziba katika utumbo wako, ambayo inaweza kufanya uhitajike kwenda kufanyiwa upasuaji, kwa sababu sasa huwezi kupitisha choo haja kubwa na pia huwezi kukula, maanake ni kama ambaye kumezibwa mahali kwenye utumbo wako kwa sababu ya minyoo kuwa mingi. Dalili zile za kwanza kwanza ambazo pia unaweza kuzihisi, ya nne ni kupitisha choo ambacho kiko chepesi ama kuhara. Kwa hivyo mara nyingi unaweza kujipata kwamba umeanza kuharisha, tumbo linakusumbua, halina maumivu yale makali, lakini bado unasikia kama vile tumbo haliko sawa. Kwa hivyo turudie ile point ya pili ambayo nilikuwa nakwambia utasikia kuwashwa sehemu nyeti, na ni wakati gani ambao ukiwashwa hiyo sehemu unaweza shuku zaidi zaidi ni minyoo. Mara nyingi watu wengi wanalalamika kuwashwa usiku. Kwa nini usiku? Wakati unawashwa usiku, kwa nini pia ufikirie inaweza kuwa minyoo? Ni kwa sababu wakati huo minyoo huwa imetoka, inakuja mpaka hiyo sehemu yako ya siri ama ya kupitisha choo haja kubwa, kuja kutaga mayai. Na wakati huo, wakati inataga mayai, unasikia hiyo movement ama vile wanatembea. So unajua hawana miguu tena minyoo. Kwa hiyo vile wanatembea tembea hivi katika hiyo sehemu yako ya siri, unasikia kama ambaye ni mtu anakutekenya fulani hivi. Kwa hivyo unasikia kuwashwa. Mara nyingi inafanyika usiku na unajipata mtu anajikuna usiku bila hata kuwa na fahamu. Alafu tena asubuhi naamka, watu wengi hatuna adhabu ama adabu ya Kuosha mikono tunapoamka asubuhi. Unaamka alfajiri, unaanza shughuli zako kama kawaida, unaenda unaanza kutengezea watu wengine wa familia breakfast, alafu ama wewe mwenyewe unachukua kitu unaanza kula kabla hata hujaosha mikono. Kwa hivyo tena bado yale mayai ambayo yametagwa pale unarudisha tena tumboni, life cycle inaendelea, wanaendelea kuzaana, inakuwa zaidi. Kwa hivyo tumeshajua dalili zile ambazo unaweza kuzitambua ama unaweza kuzijua kutoka nyumbani ya kwamba uko na minyoo. Kitu ambacho ningependa kukiongelea kabla tuende kwenye the next topic ambayo nilikuwa nishawaeleza ni kwamba utajuaje ama katika hali ya prevention, je, ni kina nani ama ni wakati gani ambao unapaswa kumeza ama kutumia dawa za minyoo? Kwa watoto ambao wameshafika mwaka mmoja, huwa tuna advocate ama tunasema watumie dawa za minyoo baada ya kila miezi 3. Kwa nini? Mtoto wa mwaka mmoja hadi mwaka 5 huwa wana tabia ya kwamba ameona hichi ameshika ametia mdomoni, ameona hiki ameshika ametia mdomoni. Kwa hivyo kuna ile urahisi wao kupata takataka nyingi ama vitu ambavyo vimeshikwa na watu wengine ambavyo vinaweza kuwa viko contaminated na wakapata minyoo. Kwa hivyo baada ya kila miezi 3 ni vizuri kuweza kumdeworm mtoto huyu ili kuhakikisha kwamba hana minyoo. Baadaye tutaongelea kuhusu ni athari gani ambazo minyoo inaweza kutuletea katika afya zetu. Haya, miaka 5 hadi around hapo 10, 14, 12 unaweza ama 16 unaweza kutumia dawa ya minyoo baada ya kila miezi 6, kwa sababu tuna expect huyu ni mtoto ambaye ameanza kuelewa hygiene, anajua jinsi gani anapaswa kuosha mikono. Je, ukiwa kabla ya kula kwenda msalani unapaswa kuosha mkono. Ameanza kulearn hizi hygiene practices, na kwa hiyo hana shida kubwa kama vile mtoto yule mdogo ambaye alikuwa chini ya miaka 5 na hajui kile anachofaa anapaswa kufanya. Watu wazima kama sisi ama mtu yote, mtoto kuanzia miaka 16, 18 kwenda mbele, then of course mara moja kwa mwaka iko sawa kabisa kuweza kutumia dawa za minyoo. Sio lazima kwa ungojee mpaka upate dalili zile nishazisema ndio uende hospitali labda kuambiwa uko na minyoo fulani, kwa hivyo atakupatia dawa. Kila mwaka unatumia dawa ya minyoo ili kuweza kusafisha system yako na kuhakikisha ya kwamba hauna minyoo, na huwa unafanya zile practices ambazo tutaziongelea katika preventive measures ya kuhakikisha ya kwamba hupatwi na tatizo hili la minyoo. Kwa hivyo sasa tumejua ni kina nani ambao wanafaa kutumia dawa za minyoo vipi ili kuweza ku prevent ama kushindwa kupata hii shida ya minyoo kwa sasa. Jambo kubwa ambalo nilikuwa nimesahau, ambayo pia kama una minyoo imejaa mno kwenye utumbo wako au kwenye tumbo, kabla hata labda upate hizi dalili zingine, wakati minyoo imekuwa mingi, ukienda chooni haja kubwa, unaweza kuona vitu vinatambaa ama vinanyong'onyea pale kwenye choo ama kwenye haja yako. Hiyo inaonyesha pia dalili. Kwanza hiyo inahakikisha kwamba minyoo ipo na imezidi sana kwenye tumbo lako. Ni kitu ambacho unafaa uweze kutafuta sasa suluhu yake. Haya, tumejua kwamba ni watu gani ambao wanahitaji kutumia dawa vipi na unahitaji kuprevent vipi. Sijakueleza jinsi zingine ambazo unaweza ama measures zingine ambazo unaweza kuzitumia kama preventive measures katika hali ya ku prevent kupata maradhi haya ya minyoo. Unaweza kuzuia maradhi haya ya minyoo. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu, tunahitaji kujua ni njia gani ambayo mtu anaweza kupata minyoo. Tushaongelea kwamba usiku ukiona umelala na uko na minyoo, minyoo anakuja kutaga mayai hapo kwenye area yako ya haja kubwa. Kwa hivyo unaweza kujikuna, na mara nyingi si ati unaweza, wengi wanajikuna, sawa. Alafu unaamka asubuhi unaanza shughuli zako. Kwa hivyo jambo la kwanza, kama ulikuwa hujameza dawa za minyoo ama umemeza dawa za minyoo, haimaanishi huwezi kushikwa na minyoo kwa sababu umemeza dawa za minyoo. Kwa hivyo jambo la kwanza, asubuhi ukiamka na mapema, ukiwa unataka kwenda kupiga mswaki ama kufanya shughuli zingine, hakikisha kwanza unaosha mikono. Jambo la kwanza ukiamka asubuhi, osha mikono yako vizuri. Na kuosha mikono si peke yake asubuhi. Unafaa kuosha mikono ukienda msalani, unafaa kuosha mkono kabla ya kula, unafaa kuosha mkono ukitoka nje ukiwa unaingia nyumbani, kabla uguse chochote pale cha mazingira yako, ama kabla ufanye nini, kabla uanze kuhandle chakula. Jambo la pili, Unahitaji kuosha chakula chochote ambacho kwanza sana sana unakila kibichi. Kwa mfano unataka kutumia matunda, utaosha embe lako ndo ulile. Si ati tu unachukua embe unalichambua, limeshikwa na muuzaji, wewe mwenyewe umekuja umelishika, hujaosha mikono, unakata, unakula na unakula mpaka maganda. Inaweza kusababisha kwamba ukapata nini? Tatizo la minyoo. Kwa sababu minyoo inaletwa ama inatransmitiwa vipi? Inakuja through fecal oral transmission. Hiyo inamaanisha kutoka kwa kinyesi kuja mdomoni. Kwa hivyo mtu ambaye labda ana shida ya minyoo, si labda, mtu ambaye ana shida ya minyoo akishika tunda hili na mikono yake na ametoka kujikuna kwenye sehemu yake ya siri au ametoka chooni na akajipangusa au akajinawa sehemu yake ya siri na akakosa kuosha mikono, basi akishika tunda hili, akikuuzia wewe na ulishike tunda lile tena uje usikose kuliosha vizuri, ulikate na ulile, unapata minyoo. Kwa hivyo hiyo ndo jinsi ambayo minyoo inasambazwa. Kwa hivyo hand washing very important, kitu cha kwanza. Kitu kingine cha pili tumeshaongelea unafaa kuosha mikono katika mazingira yapi na wakati gani. Kitu cha pili ambacho ni muhimu sana pia, haya mambo ya kupenda kununua kwenye wachuuzi wengi vyakula and especially ambavyo ni hivi vya wanaviita street food, na huyu mtu humjui, especially food handling yake inakuwa vipi, ni kitu ambacho unafaa uweze kuavoid. Si tunafika tu mahali unaona pale kumepikwa karanga nzuri, kumepikwa viazi vizuri, kumepikwa kuna matunda salad nzuri na nasikia njaa, unaamua kuchukua tu unakula. And especially kwa watoto wadogo, kwa sababu mimi mnavyojua napenda sana watoto, na hapo ndo huwa najaribu sana kuongelea kuhusu. Kwa hivyo usiletee watoto vyakula ambavyo vimepikwa nje ambavyo hujui vimetengezwa kwenye njia gani, maanake kuna uwezekano kwamba ukawapatia gonjwa hili. Kitu cha tatu, maji. Kuna watu tu wanasema serikali yetu nzuri, maji yanayotoka kwenye fereji tunayaamini, kwa hivyo sio lazima tufanye nini, tuchemshe maji ama tuyaweke dawa. Makosa makubwa. Serikali inaweza kuwa nzuri kweli, maji yanaweza kuwa masafi, yametritiwa nini nini, lakini ni muhimu wewe kuchukua personal responsibility na kuweza kutunza yale maji yako ambayo mtakuwa mnayatumia katika kunywa. Kwa hivyo make sure kwamba maji yako yameoshwa, yako yamechemshwa au umeyatreat tena kabla watoto kutumia ama watu wengine wa nyumbani kutumia. Na hiyo itanifanya kwanza, kuna topic ambayo tutaifanya wiki inayokuja kuhusu hepatitis A ambayo saa hizi kuna part ya nchi yetu inaitwa Uasin Gishu County ambao wameathirika, kumekuwa na outbreak ya hepatitis A. Na pia hepatitis A iko na the same same transmission fecal oral ambayo tutaongelea, na nimeona watoto wengi ambao wamekuja hospitalini kwetu ambao wakiwa na tatizo hilo, tutaongelea wiki ijayo. Kwa hivyo kama ungekuwa interested kutaka kujua magonjwa ya maini na especially hiyo viral infection ya ini ambayo inaitwa hepatitis A, usikose kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na uweke notification on, ndio next week nikibwaga hiyo video mpya uweze kuipata na uweze kujua hepatitis A utajuaje mtoto wako kwamba ameshikwa na maradhi haya. So mmeosha mikono, mmetreat maji, mme make sure chakula kinapikwa nyumbani, mnaosha matunda yenu kabla ya kula. Tumejua utapata matibabu ama kabla utazuia vipi katika hali ya kumeza dawa, kwa sababu unajaribu kuzuia kupatwa na minyoo. Ya kwamba kuna umuhimu mkubwa ya kuzuia kupata minyoo, kwa sababu kama nilivyoongelea mbeleni, inaweza kusababisha uweze kwenda kwenye hali ya ama kwenda kupasuliwa kwa sababu ime cause obstruction, ambayo ni topic tutaongelea siku nyingine. Ila kwa sasa, mpaka wakati mwingine, usikose kusubscribe na kulike. Bye, love and love.